Bana, mechi imemalizika, mechi ya wananchi, baba na mwana, umekuja kuwatazama watani zako. Kwanza umeonaje game ya leo kwenye mchezo wa kirafiki?
Kwanza niwape hongera kwa maandalizi waliofanya mpaka kuhitimisha hii sherehe. Niwape hongera viongozi, wamejitahidi sana. Tumeona surprise baadhi ya mambo kama baruti na vitu vingine, wamejitahidi. Kwanza niwape hongera, wamejitahidi sana.
Pengine kwa sajili ambazo wamezifanya, unaiona Dar es Salaam Young Africans ikifikia mafanikio makubwa pengine labda msimu kuliko msimu uliokwisha?
Usajili waliofanya ni mzuri, ila sasa tatizo litakuja kwamba kipindi yupo Fiston Kalala Mayele na kipindi kama hiki sidhani hata mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wamepoa sana kwa sababu Yanga ya misimu miwili na hii mimi mwenyewe sio ile ambayo nilikuwa naiona, kwa sababu nikiangalia yani japo hakikupangwa kile kikosi ambao ni 11, lakini unajua kuna quality fulani ambayo kidogo Yanga wameipoteza. Kuna baadhi ya wachezaji wamepotea kama Bangala, Shabani Juma hawajaonekana. Kwa nadhani kuna vitu havitakuwa sawa.
Unahisi unaweza ukafurukuta kwa watani zako kwa msimu huu kwa namna ambavyo wamefanya na nyinyi mlivyofanya kwenye usajili?
Yani mpaka dakika hii, yani nikisema na sitosema tena, Simba msimu ni bingwa kwa sababu usajili ambao wameufanya viongozi hatuwadai. Yani kuanzia jezi, kwa maana hizi jezi ni za ubingwa, yani msimu huu hatuwadai.
Wanasema wao wanaboresha kikosi, nyinyi mnajenga, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Sasa nataka nikwambie wewe tu, mimi na Yanga, yeye kasajili sana kuzidi hata mimi ambao kwamba nimeacha wachezaji wengi. Ni mimi nimesajili wachache. Kwa sababu gani? Mimi najazia, na ndio maana wachezaji wale ambao nimefika nao robo finali ni nao. Yaani ni baadhi tu ambao nimewachomoa. Yeye kasajili wachezaji wengi mpaka dakika hii na wamezidi wa kimataifa 15. Mimi bado sijafika level hiyo. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi mimi ni bingwa msimu huu. Mimi ni bingwa brother.
Nungu Nungu Master ndo mmekuja kumwaga leo nini? Maana naona mmekuja na jezi zenu za Simba. Nungu Nungu Master huyo.
Ya, nimekuja kumwaga Jonas Gerard Mkude kwa sababu Ally Kamwe, sisi kama Simba tulikuwa tunahitaji tarehe 6 Jonas Mkude awepo, lakini kwa sababu amekataa tukaona sio vema kuto kumwaga mtu ambaye amekaa miaka 15. Manake ni mwanafamilia. Tukaona ngoja tuje, tumekuja na bahati nzuri tukasema tutajipiga na umaskini wetu, tukae VIPB pale, yani mradi tu hata akiwa anatoa pasi tuwe tunazishuhudia kwa macho.
Tunazishuhudia Pasi biliani.
Ni kweli Mkude amekosa namba kwenye kikosi cha Simba?
Siwezi nikaongelea sana swala la Jonas Gerard Mkude kwa sababu viongozi ndio waliamua, japo ile thank you mpaka sasa hivi huwa inatustua, ila kuna muda inabidi tukubali kwamba ni maisha, kuna maisha baada ya kazi. Kwa hiyo ile ni kazi, lazima tuheshimu taasisi ya Simba kwamba ilifanya ni sahihi, ila mpaka sasa hivi huwa tunaumia. Yeah.
Ngoja nimsaidie.
Tunaweza kusema kwamba thank you ya Mkude ni kosa sasa ilifanyika.
Sio kosa. Unajua Jonas Mkude ni mchezaji wa muda mrefu Simba, na labda kuna kamgogoro kalianza muda mrefu kidogo. Ako kamgogoro kidogo, waliona kwamba haitakuwa performance nzuri kwa Mkude kucheza uwanjani akiwa na kitu moyoni. Wametumia tu busara yenye akili ya kuto kusababisha kiwango cha Jonas Mkude kiharibika. Jonas Mkude kwa Tanzania hii hakuna type yake. Hakuna type ya Jonas Mkude. Labda at least kidogo kuna Faisali na yule wa Singida nani Ngoma, si ndio hivyo?
Bruno Gomes. Kagoma.
Kagoma. Umeona? Kwa hiyo Mkude, mimi binafsi thank you ya Mkude ilinishtua. Mkude ni mchezaji mkubwa sana. Bongo kama nilivyozungumza, narudia tena, hakuna namba 6 kama yeye.
Kwa hiyo kuna pengo sasa pale Simba baada ya Mkude kuondoka.
Pengo hakuna kwa sababu kuna wachezaji wa kigeni wengi ambao wanakuja Tanzania. Umeona? Kwa Tanzania tuna pengo kwa timu yetu ya Simba. Kwa wachezaji wa Tanzania wa ndani, pengo la Mkude lipo. Kwa sababu hakuna mchezaji wa Tanzania mwingine anaweza kuja kuziba lile pengo. Ndio maana sisi tukaamua leo tuje kumpa thank you Mkude. Sababu nilimsikia Ally Kamwe akasema kwamba hatuwezi kuwaruhusu Mkude aende kwenye tamasha lao. Tukaona sisi kama wapenzi wa Jonas Mkude, Jonas Mkude mwanafamilia, amecheza Simba takriban miaka 15. Tukaja leo hii kumpa thank you. Na kweli tumeshuhudia thank you zake. Amepiga pasi maridadi, pasi nzuri, pasi za udambu udambu, pasi biliani tumeziona. Kwa hiyo Yanga wamefaidika kiasi kikubwa sana katika msimu huu, usajili wao mkubwa Jonas Mkude.
Bwana.
Usajili mkubwa sana. Kidogo anafuatia na yule Max. Leo mimi nimeangalia mpira. Nilitulia tuli kuangalia mpira. Nimemwona Max, nimemwona Mkude, nimemwona Kibabage. Kibabage naye kidogo namuona ni mchezaji wa kupanda na kushuka, mchezaji wa kumiminika. Kwa hiyo yani kitu alichokifanya Mkude leo mimi nimeenjoy.
40,000 yangu imeenda kihalali. 40,000 yangu leo imeenda kihalali. Mkude kweli leo kanifurahisha.
Vipi kuhusu namba 6 Skudu Makudubela kutoka pale Afrika ya Kusini?
Skudu kwanza ni mchezaji mzuri, sawa. Tuongee football, ni mchezaji mzuri, lakini yule ni ball dancer. Nikizungumzia ball dancer, Yanga walitafuta testa tu ya kupata furaha. Ile ni testa ya furaha. Ile sio testa ya ubingwa. Skudu ni mchezaji ambaye anajua kuchukua mpira na kuchezea muda wote. Umeona udambu udambu tunamaanisha. Ile ni testa ya Bernard Morrison. Kwa walivyoona Morrison anaondoka wakamleta Skudu. Umeona? Lakini sio mchezaji useme amekuja kubadilisha matukio Yanga. Skudu timu yake imeshuka daraja.
Mwacha Jonas Mkude wanabaki na Nasoro Kapama. Hiyo ndo akili ambayo tunasema ni akili ya kimadunduka. Ndio huo utafsiri yake kubwa sana. Mimi nazungumza kwa nazungumza mpira. Utazungumza, utapata nafasi utazungumza. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili umeona tumesema kikosi ambacho kimeanza. Wageni ambao wamepata nafasi ni watatu ambao umeona ambao katika msimu uliopita amepata Maxi, amepata Skudu Master Maestro, si ndio? Amepata na kiungo ambao mwingine ambaye amepata nafasi. Hiyo maana yake umeona test. Na mimi tumesema msimu huu ameondoka Nabi, ile chemistry ambayo ya Yanga imetengenezwa ndani ya miaka miwili haiwezi kubomoka kwa muda mfupi kama nyewe unavyotarajia. Itabaki ndani ya miaka mitatu. Lakini kocha umeona kipindi cha pili anajaribisha watu. Anaanza Clement Mzize, baadaye anatoka anamuingiza Aziz Ki. Kwa maana yake anajaribisha mfumo. Hii mechi akawa mfumo na tumepata ambao test tumepata. Wananchi wamefurahi. Hata wa Simba leo wamefurahi matokeo ya Yanga. Hata kwenye vibanda umiza wamefurahi. Ndio nimesema yule ambaye amepandisha bei ya vingamuzi vya DStv kule South Africa amekuja katika ya Tanzania. Yule ndio msimu huu atapandisha vingamuzi vya Azam. Hamina cha kuambia. Hao jamaa wangu nikaa naye pale jukwani akasema yule Skudu, yule kweli ni maestro Skudu. Au nakosea? Zungumza kwa leo siku ya Sabato ya Bwana.
Mimi nazungumza ukweli.
Mama amekwala.
Ukweli nazungumza. Mimi nimekuja kuangalia mpira. Alafu kingine nimekuja kumwaga Jonas Nungu Nungu Mkude. Mkude nilimsikia kama akasema hatutamruhusu Mkude kuja kufanyaje? Kuagwa na Simba. Ndio hivyo. Nikaja kumwaga Jonas Mkude. Kweli Mkude ni mchezaji ambaye Tanzania hii wako wawili tu. Mmoja anacheza Singida, mwingine ndio huyu sasa hivi kaenda Yanga. Tumewapa mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, mchezaji ambaye kweli kwa sasa kwa hali ya Yanga ambao wanaelekea, Mkude atawasaidia. Mkude atawapa nafasi ambao wao wanaitarajia. Kweli ni namba 6 ambaye hana mpinzani. Kwa hata Yanga pale hana mpinzani. Kama leo kama mko mnaangalia mpira vizuri, amepiga pasi mbili maridadi kabisa. Moja imekuja moja kwa moja kwa Kibwana. Pasi nzuri.
Yaani umesikia?
Kibwana hajateteleka, pasi kaipokea kwa utaratibu. Nyingine imeenda moja kwa moja kwa Skudu. Umeona kaipokea vizuri. Kwa hiyo Mkude, yani leo nimeenjoy kwa sababu nimekuja kumwangalia Mkude na wananchi wameshinda sawa, lakini tunawasubiria. Safari yao tunaisubiria Tanga. Naomba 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 wasije wakatukimbia kwa sababu nilichokiona leo. Naomba mwalimu